Aha. E bwana da, e bwana cha, e bwana ka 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 za. Imekaa poa sana. Kwa upande wako wewe ambao unasikiza Bizona Kijanja design kama hapa ni kupata vizuri zaidi, ukasikilizia 102.9 Swahiba FM and Beat Zone ndio kwa one. Huo mzigo unaitwa Aje, huyu ni Ali Kiba. Nikiingia katika link yake moja matata sana. Alikiba ni mtu ambaye tunaweza tukamzungumzia ni ana mwendo wa kobe zaidi. Ukimwangalia design kama hapa ni mtu ambaye asiyopenda kujionyesha onyesha hivi, lakini ni mtu ambaye ana mambo mengi, yani ukadharika, yani ni mengi zaidi. Alikiba ni mtu ambaye alikuwa ameweza kushiriki au ameweza kushiriki katika masuala ya kuweza kuimba kitambo fulani hivi, na anaweza kusema ni kama ni mtu tunaweza tukasema kama ni legendary hivi, tukiweka kina Diamond hivi nyuma nyuma hivi baadaye baadaye hivi, kama tukitaka tukiseme tuwazungumzie, lakini Alikiba inabidi tumzungumzie kiundani zaidi. Unajua kuna naweza nikasema kwamba kuna huyu sio mwingine anaitwa R. Kelly, alikuja hapa nchini Tanzania na akajaribu kutengeneza ngoma moja na Alikiba. Nadhani wengi project ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa imejaribu kuwachukua Wakongwe, walijaribu kuwachukua watu kutoka ndani ya Afrika kiujumla, na Alikiba naye alikuwa miongoni mwao. Walijaribu kutengeneza ngoma kali matata sana design kama hapa, na ilikuwa iko poa sana kwa upande tunaweza kwa upande wa Tanzania. Hapo ndo Alikiba zaidi alipata shavu moja matata sana, lakini tukimzungumzia Alikiba kiundani zaidi, ni Alikiba ni naweza kusema ni mkongwe ambaye alikuwa ametengeneza ngoma nyingi sana. Kuna ngoma kama Cinderella na ngoma kibao kibao ambazo kama amezitengeneza kwa upande wake toka alipokuwa ametoka. Na Alikiba ni mtu ambaye yani naweza kusema kwamba sauti yake wage inakopo ina tune fulani hivi, yani amazing. Hawezi mtu mwingine akaweza kupo nayo. Hata kama ni wewe utakapo naongea, hata kama mimi Smart nitakuwa naongea, lakini tone yangu hawezi mtu mwingine akawepo nayo, labda mtu aige aweze kuwa nayo. Lakini tukimzungumzia huyu jamaa ana tone moja matata sana ambayo iliweza kumshawishi bwana R. Kelly na kuweza kufanya naye ngoma katika ngoma ambayo aliweza kujumuisha tunaweza kusema au wale watu wa Afrika kwa ujumla, ni kama kitu kizuri sana kwa upande wa Afrika, na Alikiba aliweza kuwakilisha vizuri sana nchi ya Tanzania hapa ndani. Ilikuwa ni vizuri zaidi kwa upande wake. Mimi nimeweza kumgusia design kama hapa na mambo yake mengi mengi sana sana design kama hapa, lakini naomba niguse humo tu, lakini sasa nitarudi sehemu husika inakaa kaa vipi. Kwa mfano kwa upande wangu mimi inakuwa ni mpango mzima. Hii ndio Bizona Kijanja, ilikuwa na kugusia vitu vitamu sana, lakini bila kusahau leo ni siku ambayo naweza kusema ni mzazi mwenzangu au kipenzi changu cha leo, Mama Savela Ngobese, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Design kama ile pale nilikuwa nimemwishi toka nilipokuwa nimeingia kwenye kipindi ya Beat Zone Kijanja. Design kama hapa, hii ndio Swahiba FM 102 na kutangazia moja kwa moja kutoka mjini Mbweni Zanzibar. Inakuwa ni vizuri zaidi. Beat Zone Kijanja inakuwa inakujia kila siku ya Ijumatatu hadi Ijumaa. Muda ni ule ule kuanzia saa 3 na dakika zake hivi halafu mpaka 5 na dakika zake. Lakini leo siku ya Ijumaa nitakuwa na bonge la interview hapa ndani. Je, nitakuwa na nani? Itabidi uendelee kutegea sikio ili kuweza kusikiliza ni kitu gani ambacho nilichokuwa nacho kwa upande wako wewe ili kuzidi kuenjoy na mimi. Mimi naitwa Smart Purple Lalila kama kawaida yangu. Si unajua ni mzee wako ukivuruga afu mzee wako ukiweka sawa na wewe uzidi kuburudika na mimi. Na napenda kwa na nafurahi bwana jinsi ambavyo unakuwa unanisikilizia unanitegea sikio vizuri zaidi. Niko na watangu wa nguvu sana humu ndani siku ya leo, lakini siko peke yangu, niko na vitu vitamu sana kwa upande wako wewe unazidi kuenjoy na mimi. Ama nini? Niko na Zalik pamoja na Chai Super. Naanza na nani? Na Zalik au hapa tuwasikilize kidogo. Chap.
Ndiyo teknolojia mpya inayokuwezesha kutumia intaneti ya uhakika kwa kasi zaidi na haina kugandaganda.
Inaonekana iko poa, ila sidhani kama inapatikana hapa Zanzibar.
Kweli usilolijua ni usiku wa giza. Zanlink ndo kampuni ya kwanza kuleta faiba ya uhakika visiwani Zanzibar, na inapatikana kwa gharama nafuu kwa matumizi ya majumbani na ofisini, hata biashara ndogo ndogo. Ofisi zao zipo Vuga mkabala na Majestic Cinema, au unaweza kuwasiliana nao kwa kuwapigia simu nambari 0777 47 66 66.
Aha, kumbe hapo tu. Naenda sasa hivi kuwahi huduma ya fiber.
Zanlink Fiber to your door. Zanlink Fiber mlangoni kwako.
Dunia yenye umbo la duara, pilikapilika za siku, uchovu, kukata tamaa.
Unasema show ya Beat Zone. Beat Zone.
Hali ya hewa hubadilika, mazingira hubadilika, dunia hubadilika, lakini Chai Super haitabadilika kamwe. Iwe safarini, nyumbani, ofisini au mtaani, wakati wote ni wakati wa kunywa Chai Super. Chai Super huburudisha na huchangamsha wakati wote. Unapokwenda dukani, agiza Chai Super, utafurahia ladha maridhawa.
Chai Super.
Nipatie mimi chai super. Naomba chai super bwana.
Baba Jaga.
Bana mangi naomba chai super.
Muda mrefu ni
Baba Jaga, naomba chai super mimi. Chai Super,
Chai Super, the right choice.
The right choice.
Okay, aha, design kama hapa tumeweza kupata Chai Super na tuweze kuwasikia Zanlik design kama hapa inakuwa vizuri zaidi kwa upande wangu hata na kwako wewe pia. Kitu gani kizuri au kitu gani ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wako wewe ambao unaisikiza Beat Zone Kijanja? Nitumie SMS yako kwenye namba 0772 102 900, nitaipata hapa ndani kwa vizuri zaidi. Pia sio mbaya ukapitia ukurasa wa Facebook ukaandika Beat Zone kwa herufi kubwa nikaipata moja kwa moja hapa ndani, nitapita na wewe, itakuwa ni vizuri zaidi. Wewe ni mtu wangu wa nguvu, siwezi nikakuacha ndugu yangu, itabidi tupite na wewe, itakuwa ni vizuri zaidi. Halafu kuna kitu kingine ambacho kipo kwa upande wako wewe ambaye wewe unaweza kunifollow mimi ukaingia kwenye Instagram ukaandika Smart Chap, inakuwa ni vizuri zaidi pale, inakuwa ni mpango mzima kwa upande wangu mimi, inakuwa ni Luka na mimi design kama ile pale, au vipi? Najua mwanangu unamzuka ile mbaya, leo siku ni Friday night, unaweza kusema Crazy Friday, inakuwa ni mpango mzima kwangu hata na kwako pia. Tuna kitu gani ambacho kinachokuwa kipo kwa upande wangu mimi? Inakuwa ni story kali zinakuja kihivi 2:17 kivingine zaidi, chap kwa haraka hivi yani. Ya, hizi ndio habari za town ambazo nilizokuwa nazo. Kidesign fulani hivi kwa upande wangu hata na kwako pia ambayo wewe unanisikilizia kupitia kupitia Swahiba FM 102.9 Beat Zone Kijanja ndio iko hewani kihivi yani. Kuna mchango wa nguvu za Brand Classic amejaribu kunitumia message design kama hapa, anasema da bwana iko vizuri zaidi bro, na kusikiliza moja kwa moja kupitia 102.9 Swahiba FM. Nashukuru sana brother Smart, uko vizuri ile mbaya. Na mimi pia nazidi kuenjoy na wewe mwanangu wa nguvu, inakuwa ni mpango mzima kwako hata na kwangu pia. Hivi bwana, inakuwa ni poa poa zaidi. Au vipi? Nitumie SMS yako kwenye namba 0772 102 900 kwa upande wangu mimi inakuwa ni poa zaidi. Au vipi? Inakuwa ni poa poa na fresh kabisa. Nilikwambia kwamba nitakuwa na story fulani hivi, lakini kuna kitu kimoja ambacho ni story ni nzuri sana na story ni ya kwako wewe ili kuweza kuchanganua kitu fulani na wewe mwenyewe kupatia akili fulani. Kuna story moja ambayo nitajaribu kuruka nayo. Hii nimejaribu kufanya upembuzi mimi mwenyewe na kuweza kuangalia na kuweza kujua ni kitu gani. Tukimwangalia Baraka Da Prince ni mtu ambaye anakuwa anaimba nyimbo tofauti na anakuwa ni kila nyimbo yake ukimfuatilia vizuri. Mimi nakwambia wewe ukimfuatilia vizuri Baraka Da Prince kila atakapoimba nyimbo yake lazima utaje moyo. Sasa nikawa najiuliza maswali, ni kwa nini, ni kitu gani ambacho kinafanya Baraka Da Prince kila ngoma yake atakayoweza kuipiga au ngoma yake atakayoweza kuplay au atakayeweza kushirikishwa lazima autaje moyo? Lakini je, nina uhakika gani au una uhakika gani wewe kuhusiana na hiki kitu? Hebu sikiliza hii alafu wewe utaniambia, utanitumia SMS yako kuniambia ni kweli ambacho ninachokisema ni sawa sawa na Baraka Da Prince ambacho anachokuwa anakifanya. Hebu isikilize hii kwanza. Naanzaje kwa mfano? Tusikilize hii hapa.
Buladeki nyimbo.
Eh Bwana sana na sana umesikia vizuri zaidi. Hasa nilikuwa najiuliza Baraka Da Prince moyo wake unamuuma au Baraka Da Prince inakuwa ni kitu gani ambacho kwa nini ana kila akiimba moyo wake anautaja ni moyo, ni moyo, ni moyo, ni moyo. Lakini nimejaribu kupenguzi penguzi kwa macho yangu mimi mwenyewe, nimejaribu kufuatilia, nimejua kwamba Baraka Da Prince alishaumizwa sana kuhusiana na mapenzi. Lakini nimejaribu kumtafuta kwenye phone lakini sikuweza kumpata. Lakini kitu gani ambacho nilikuwa nakuahidi, nilijaribu kumtafuta na then nikuweza kumuuliza hili swala inakaa vipi kwa upande wake yeye. Umeona bwana, kwa sababu kila ngoma atakayeweza kuimba na kushirikisha lazima utaje moyo, na nimeweza kukufikishia wewe ambao unakuwa unasikiliza Beat Zone ya Kijanja kutokana na Swahiba FM 102.9, imekufikia pale ambapo mimi mwenyewe nilipokuwa napataka kwa undani zaidi na kuweza kujua bwana, hebu sikiliza hivi vitu. Je, ni kweli ambapo pia anapokuwa anashirikishwa lazima utaje moyo, au yeye kama yeye ngoma yake anapokuwa anatengeneza lazima atautaja tu moyo? Ina maana kwa 100% huyu jamaa ameumizwa sana na mapenzi. Eh bwana da, najua unazidi kuenjoy na mimi, unazidi kufurahi na mimi. Hiyo ndo ilikuwa ni story yangu ya kwanza kutokana na Beat Zone ya Kijanja. Kitazama kama hapa nimeweza kukufikishia na nimeweza kukuburudishia wewe ambao unanisikilizia kupitia 102.9. Au vipi? Katika kupitia pitia na kulikopo kuna story moja matata sana, au ni story moja mmeweza kutrend design kama hapa. Kuna naweza nikasema kwamba kuna show moja au naweza kusema kuna birthday party moja ilikuwa imeandaliwa. Umeona bwana, hiyo birthday party ilikuwa imeandaliwa pamoja na WCB. Umeona kwa ujumla wote ilivyokuwa imeendelea na WCB. Kitu gani ambacho kilichokuwa kimefuata? Kitu ambacho kilichokuwa kimefuata, Salamu alikuwa amejaribu kuomba kwamba kila mmoja hata atakaye kuja kwenye hiyo party aweze kuvaa nguo ya zamani. Sasa nini ambacho kilichokuwa kimetokea? Watu walijaribu kujitupia ile mbaya. Diamond Platnumz pia alikuwepo, yupo na jinsi alivyokuwa amejitupia yeye kama yeye kwa upande wake alionekana jinsi alivyokuwepo, kwa sababu yaani unajua vaa ile kizamani. Umeona, vaa kizamani, vaa pendeza. Na pia kweli tukiona jamaa jinsi ambavyo ilivyokuwepo kwa upande wao au kwa upande wao jinsi walivyokuwa wamejipanga. Salamu aliweza kuweka kitu kizuri sana. Huyu ni meneja wa WCB anaitwa Salamu. Umeona bwana, ilikuwa ni birthday yake siku ya ilikuwa ni birthday yake ambayo anatimiza miaka kadhaa kadhaa, lakini fashion yake aliamua iwe ya si yani uvae kizamani zaidi. Lakini siwezi nikataja ni miaka mingapi, lakini anakuambia uweze kuvaa nguo kuanzia miaka ya 90. Bwana, watu waliingia humo ndani. Pia na Wema Sepetu aliweza kuhusika, na pia na Rich Mavoko pia aliweza kuhusika, na wengine kibao ambao walikuwepo wamehusika katika hii show. Walikuwepo ni wengi sana. Tukiangalia katika nikiangalia katika ile performance ambayo walikuwepo, ni naweza kusema ni wasanii ni wakubwa kibao kibao ambao waliweza kujongea na kuweza kusogea pande zile pale. Na pia Harmonize alikuwepo, naye pia aliweza kutupia kile kitu cha zamani. Hebu jifikirie mwanangu, mtu anatupia kile kitu cha zamani, lakini sio mbaya zaidi. Ukitaka mastori makali zaidi, pitia pale katika ukurasa wangu wa Facebook, utaweza kukuta mastori ambayo nimeweza kutupia tupia kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz jinsi alivyokuwa ametupia salamu, ndio alikuwa ni birthday yake, watu walivyotupia kizamani zaidi. Alafu utanitupia comment yako pale uniambie, je, mwanangu ukivaa kizamani sasa hivi utakueje au utatokaje au utaonekaje? Wenzako wameonekana design fulani hivi amazing sana kwao, kila mmoja aliweza kupenda. Na wewe je, kwa upande wako itakueje? Basi sio mbaya ukanigusia katika SMS yako kwenye namba 0772 102 900. Kwa upande wangu nikaipata na kwa vizuri zaidi, tuko ndaruka na wewe au vipi? Chop. Nimeweza kumaliza design kama hapa story ambayo nilikuwa nayo kwa upande wangu mimi. Lakini hapa naweza kupitia pitia katika ukurasa wa Facebook ambao waliweza kunipitia, waliweza kuweza kupita na mimi, kwa sababu kuna mastori kibao ambayo nimeweza kuyatupia pale kati. Nikiangalia hapa kuna watu kibao kibao wameweza kuweza kunipitia na mimi hapa. Kuna anajiita Salome John, kuna Tumaini Mwite, alafu then kuna Isaac, okay, asante sana. Kuna John Mshana, okay, asante sana. Alafu kuna huyu mwingine anajiita Abdallah, anaita Abdallah Thabiti, okay, asante sana. Alafu kuna mwingine tena nani anajiita Edo, okay, asante sana. Kuna Agata, okay, asante sana. Kuna Aisha Haji, okay, asante sana. Design kama japo imekaa vizuri sana. Kuna jamaa mwingine anajiita Ali K. Asante sana ndugu yangu, sina kwa kupeleka, inabidi niweze kupita na wewe design kama hapa. Kuna mwingine anajiita Janeti, okay, asante sana. Kuna wengine ambao waweze kuweza kulike post, waweze kulike photo ambazo zilikuwa zimeenda. Kuna huyu hapa anajiita Swahiba. Anaitwa Swahiba. Okay. Twahiba. Aha. Habibi Ali, okay. Alafu kuna Ali Asani, okay, asante sana, ameweza kulike posti. And then kuna huyu hapa mwingine anajiita Hamidi Abdallah, okay, asante sana mwanangu. Alafu kuna huyu hapa anajiita Shabani, okay, asante sana. Kuna mwingine hapa anaitwa Luti Alfred, okay, asante sana. Kuna huyu hapa anajiita Tau Abdul, anajiita Tau Abduli.
Bastit. Okay, asante sana, nimeweza kulike posti zote ambazo nilikuwa nimezitupa design kama hapa. Kuna huyu hapa mwingine anajiita Hamadi, okay mbwana, asante sana. Kuna mwingine huyu hapa anajiita Alima, okay Muhammad, okay, asante sana. Kuna hapa na jingine anajiita Hamadi Mbwana, okay, asante sana mwanangu design kama hapa nimeweza kupita pita na wewe ambao uliweza kulike. Kuna hapa nyingine mdogo wangu mwingine kutoka pale maeneo ya Bunge ananiita Janja, lakini pia mdogo wangu naye pia alinitumia SMS na kuniambia bwana, kuna swala ambalo limeweza kujitokeza leo siku ya leo maeneo yale pale, sio mengine bali ni Kibonde Mzungu. Kuna mtu mmoja inasemekana ni askari, kwa taarifa za haraka haraka zilizopo zipo, alikuwa amepakizana na mtu, alikuwa wanapita na piki na Vespa wakaweza kupata ajali, labda kudondoka na wakaingia ndani ya maji. Lakini kwa kupitilia pitia, ukiingia katika ukurasa wangu wa Facebook utaona kitu nini ambacho kilichokuwa kimetolewa, kilichokuwa kimeendelea. Waliweza kumuokoa na kuweza kumtoa, lakini akiwa ameshafariki, na kumuingiza ndani ya gari na kuweza kumkimbiza hospitali ya Mnazi Mmoja. Nini ambacho kilichokuwa kimetokea zaidi ilikuwa ni tatizo la mvua ambazo zinazoendelea, na ndugu yetu ameweza kupoteza maisha pale maeneo ya Kibonde Mzungu, kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa iko hatarishi sana, iliweza kuteleza pikipiki au hiyo Vespa iliweza kuteleza kwa sababu, na baada ya kuweza kutoa mwili waliweza kuweka tairi pamoja na jiwe kubwa, ili kwa sababu moja kwa moja isije kaja kuleta madhara kwa mtu mwingine, na kuweza walifunga barabara kwa muda watu wasiweze kupita kwa sababu maji yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo poleni sana ndugu zetu ambao mliweza kupotelewa na ndugu yenu au waweza kuondolekewa na ndugu yenu. Tuko pamoja Swahiba FM 102.9 pamoja na Beat Zone Kijanja, tunawapa pole za dhati ambao waliokutwa na msiba huu. Ni ndugu zetu, kwa hiyo labidi tuweze kuwa pamoja. Design kama hiyo hapa ni kwa vizuri zaidi. Kwa upande wangu mimi nashukuru sana mdogo wangu, so mwingine anajiita huyu hapa anajiita Janja. Okay, asante ndugu yangu, kama hivyo umeweza kunitupia na nimeweza kuipata vizuri, lakini pia nikapita zaidi nikaikuta ile ni story, nikakuta na video nikaweza kukuishi ndugu yangu. Ukipitia katika ukurasa wangu wa Facebook unaandika Smart Purple Lila pale utaweza kukuta view yote mpaka jamani alivyokuwa anatolewa kwenye maji, mpaka wale waokoaji walivyokuwa kumtoa ndani ya maji na kumweka ndani ya gari. Pia ni story yote, au unaweza kusema ni kila kitu, video inaonyesha kila kitu ilikopo inaenda live kupitia. Kuna mtu mmoja alikuwa anachukua live, then mimi nikaweza kuicopy ili kuweza kukufikishia wewe mtu wangu wa Beat Zone Kijanja, ili kuweza kujua kitu gani ambacho kinachokuwa kinaendelea. So unanijua mimi mzee wa chap kwa haraka, kwa ndugu yangu inakuwa ni vizuri zaidi kwangu hata na kwako pia. Oi, nilikwambia siku ya leo nitakuwa na bonge la interview hapa ndani ama nini? Basi nitaenda kugonga ngoma moja, alafu then nitakuja nazidi kujipanga kuhusiana na interview moja matata sana kwangu hata na kwako pia, ili kuweza kuenjoy ukajua niko na nani leo. Lakini kuna mtu mmoja ameweza kunitumia comment ananiambia, mwanangu sio mbaya kama utadondoka na mzigo show me. Itakuwa ni vizuri sana kwa upande wako wewe. Anasema hiyo show me itakuwa ni vizuri zaidi kwa shemeji yetu leo alipokuwa ameweza kupata birthday ya kijanja. Smart Pop wewe ni mkali, habari ya mjini na kukubali sana. Huyo sio mwingine, habari anaitwa Sungura, maeneo ya pale Migombani. Asante sana mwanangu wa nguvu. Ndio kugonga ngoma moja, ndio hiyo ngoma ambayo iliweza kupo imeweza kuombwa na jamaa anaitwa Sungura. Mzigo ni huu hapa. Chap kwa haraka kama mwalimu wa zamu. Oi!